Wakizungumzia umuhimu wa upatikanaji wa maji mijini na pembezoni, viongozi hao wamesema
Ni hatua ya kupongeza, lakini kazi iendelee zaidi huko katika ile miradi sasa ambayo tunatakiwa tuianze kazi ya kule Badugu, katika zile milioni 100 za Badugu, katika zile milioni 90 pia za kuwezesha vile visima. Mradi ule wa Nyashimo nadhani mnaujua, bomba zile zinaendelea kupasuka mara kwa mara. Mtusaidie kule, msije mkatukabidhi wananchi kitu ambacho unakuta kwamba hakitokuwa na tija kwetu.
Hatutaki zile kazi za vipande pande. Tumeona maeneo mengi, meneja wa RUWASA mkoa wanafanya kazi kwa kujifutafuta kwa vipande vipande, mwisho wa siku mnawapa extension ya muda, lakini bado tunahitaji wakandarasi wafanye kazi ndani ya muda waliopewa.
Katika miradi hii na kwa wakandarasi ambao wamesaini mbele yako miradi hii na local fundis, watekeleze kwa mujibu wa ratiba iliyopangwa, lakini kwa ubora mkubwa wa miradi hii.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa maji na usafi mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Simiyu, Injinia Mariam Majala amesema hadi kufikia Novemba mwaka huu miradi 68 ilikwisha kutekelezwa kwa faida ya wananchi.
Sisi kama RUWASA tulirithi mikataba 15 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa hiyo ukichukua ile miradi ambayo tumerithi, lakini sisi pia mpaka Juni au mpaka Novemba hii kwa upande wa Simiyu tumetekeleza miradi 53 ambayo ukijumlisha na ile ambayo tumerithi, kwa hiyo tulikuwa tuna miradi 68.
Na niwaambie tu wenzetu wa RUWASA, kwenye mamlaka serikali za mitaa tuna utaratibu wa kuendesha mamlaka kwa maana kupitia vikao, basi wao wanatupatia taarifa ili angalau zile zinaingia kwenye vikao vyetu rasmi vya kiserikali, ili wananchi iwe rahisi kutambua nini kinaendelea katika maeneo yao.
Wananchi wanahitaji maji na ilani ya Chama cha Mapinduzi nataka tufikishe asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Sasa RUWASA mkoa wa Simiyu najua mnapiga hatua, tuko katika sehemu ambako ni pazuri zaidi.
Nikiarifu kutoka mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.